Mada nyingine nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki, kuna dada ameniuliza akaniambia, mama lao mtu kuwa na shimo lirefu sababu inakuwa ni nini? Sababu asilimia kuna wanawake kwa siku wanaingiliwa na wanaume 7. Na asili ya wanaume kila mtu ana umbo lake, kama jinsi si wanawake kila mtu ana umbo lake. Ndio jinsi na wanaume wako. Jiulize na wewe kwa siku umeingiliwa na wanaume 7, 10, 8, hilo shimo kweli litakuwa limetulia? Na kuna wengine wamezaliwa wanalo lirefu. Ni asili yao, especially wale wanawake kati hawana nyama za miguu, za katikati ya miguu, yani wako wazi. Hata amevaa nguo, hata amevaa tight, amevaa nini, unaona kabisa kati hana zile nyama za kati. Baadhi yao wale wengi wana shimo lirefu. Na ndio ukisha kuwa na shimo lirefu, hata mume wako ana kidude kidogo unaona kama hakufai. Sasa kwa nini mwanamke unakuwa na kishimo kirefu? Sababu ni hilo, umalaya. Wengine wamezaliwa hivyo, na kama umezaliwa hivyo, dawa zipo, tiba zipo, ni kujishughulikia tu. Sio tiba za nani, za shirki wala nini. Vizuri tu unajitibu na unakuwa sawa. Kitu mimi naweza nikawashauri kina mama, mridhike. Acheni pesa ya zinaa. Pesa ya zinaa haina msaada. Pesa ni ya kwako, jasho yako mwenyewe, na jasho labda umepewa na mume wako ambaye aliyekuoa. Ndiye pesa hiyo. Sasa mwanamke kuwa na shimo lirefu ni vibaya sana, ni makosa makubwa sana. Kuwa shimo lirefu, kuwa baridi, kuwa na maji mengi. Hivi vitu ni tatizo sana. Na kuna wengine wana maji mengi alafu na wamepoa. Ndugu yangu, hakuna ndoa utajenga. Ndugu yangu, hakuna mpenzi utakaa naye udumu naye. Wanaume wote asilimia duniani wanapenda mwanamke mwenye utupu wake unasogea, umebana vizuri, akiingiza wa kwake wa kiume anajisikia kabisa yuko fine na amekufikisha sehemu unayoitaka. Ila mwanaume toka alitia hafiki mwisho, hakuna mwanaume utakaa naye. Na ndiye maana mwanamke niliwaambia, kuna video nilitoa nikasema lazima ujipime mwenyewe asubuhi kwa kidole, usikilize utupu wako kwa design gani. Unaona kina mama, sababu lazima ujicheki mwenyewe. Sababu kuole